Baada ya kuwapokea wazazi wa watoto hao ofisini mwake, mkuu wa polisi eneo la Malindi Matawa Mshangi amesisitiza kuwa sharti wamtie nguvuni mwanaume huyo ili afichue yaliyojiri. Mshangi anasema uchunguzi wa awali kuhusu tukio hilo umebaini kuwa wanafunzi hao wa kidato cha tatu umefutilia mbali uwezekano wa mipangilio yoyote ya ugaidi.
Hata ikiwa hawajasema ukweli, ile watu waliwalete hapa wamekataa kutuonesha, lakini tunajua kulingana na uchunguzi yetu hawajahusika na maneno ya ugaidi ama maneno ingine ya kuharibiwa kwa watoto.
Kwingineko katika kaunti ya Narok, viongozi wameendelea kuwarai wakazi wa maeneo ya Transmara Mashariki na Magharibi kusalimisha bunduki wanazomiliki kinyume na sheria kabla ya msako kuanzishwa. Haya yanajiri siku moja baada ya kamishna wa kaunti hiyo George Natembeya kuongoza kampeni ya kukusanya zaidi ya bunduki 20 kutoka kwa wakazi.
Hatuwezi ruhusu kama serikali uhalifu kama ile ambayo tumeona kwa siku ambayo zilizopita. Tuliweza kupoteza karibu watu 7 ama 8 kwa karibu mwezi 3.
Serikali iko na uwezo ya kutoa upende usipende.
Hatimaye, wakazi wa Ngaremara eneo bunge la Tigania Mashariki wanaelezea hofu yao baada ya maafisa wa usalama waliojihami kwa silaha kusemekana kuwaua vijana watatu wakati wa operesheni ya kunyang'anya bunduki zinazomilikiwa kinyume na sheria na kutafuta mifugo waliopotea. Wakazi hao wamedai kwamba risasi zilizotumika na maafisa hao wa polisi zilikuwa na maandishi ya jeshi la Kenya. Allan Tawai, Citizen Nipashe.